Enywe mwakaloma maimuro, mwakaloma maimuro salima Walibora maimuro, bona bakhwira busa maimuro salima, babona wifu maimuro, lekha wekesandile maimuro salima. Babukusuna babone indindi yesina babone bona baliwo omwana ng'aliwo mamwefwe sore rume sababuni yawase lekha khukendale lenywe lekha khuswale mungo muno khumunya Walibora ino kekhalangane babandu eNairobi wabo omundu niye abele atuwana wamumanya abele Andrew wamumanya wasi macho ine nakhukhesya ekyo kimilembe bona ekolile khakhwikhoyele bakofo bano lekha khung'ung'e mungo yenywe. Waswahili pia wako hapa, sisi tunalia Ken Walibora. Huyu ni shujaa wetu, kwa vitabu aliandika. Hendilizingi manyiligi.
Mbukabuza inyanga yola Walibora musangafu kaba umundu umusangafu enyang'ali mwakhulile umusani ng'ali umulayi ata naba yakhubonayo balebe ng'ali kandaka ali ndi musiponsa kumoyo mala ng'ali kwesitabu mala Walibora ng'ali nywe nawulile bali kachile kumoyo ng'ali kwanjuna ese njila khulina mbukabuza inyanga yola inywe mwesi namulio waliyo bandu.
Hey. Tuendelee, tusiendelee.
Huu.
Haya, umefika.
Ningekuwa mwanasiasa ningewaomba mpige makofi, lakini naona mmeanza. Pigeni, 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 pigeni. Na tunatambua uwepo wa ndugu Emmanuel Vyambaka, karibu sana katika kumuenzi Prof. Shukrani.
Ilikuwa nimtambulishe mwanafunzi pia pale Maseno. Naona huko siasa ndiko unakoelekea Ndindi. Kabla hujaingia awamu ya mwisho ya idara ile ya dola itakuwa inatufungia kikao, lakini kabla hujaingia huko naomba mchukue hii nambari ya simu alafu nitawatangazia baadaye hapo. 07. Hawa wanafunzi wa habari mwanzo wako wapi? STV Suwerwa Boys ni wangapi? Mumuone ndugu watu hapa. Suwerwa wako wapi? Wale wa habari kama hawapo tuendelee. Wako wapi? Waje hapa. Naam. Watu wana jambo.
Na ndugu zetu ni kwamba kama alivyosema ndugu Hassan kwamba hao vijana watakukaribia, na iwapo na kitu cha kuwafuta machozi wenzetu, familia, maana siku hiyo hatukuwepo. Leo una kitu, tumbukiza kwenye kibakuli, kwenye kikapu. Hawa wanafunzi watapita pita humu humu. Naomba uwape chochote kile, na kama pengine huna cash, nchi ya Bongo wanasema cash.
Lakini pia jambo la pili nililojifunza kwake, ameishi na watu vizuri, na tunakumbushwa ili mema yetu yaweze kudumu, tuishi na watu ambao wanatuzunguka vizuri. Kwa maana hiyo, hakusahau alipotoka. Ndio maana kuna mazungumzo ya kitabu chake alichotunga, ametungia mazingira halisi ya alikozaliwa, kwamba tunakumbushwa tusisahau. Ninaanza kwa salamu kutoka kwetu kule. Samahani. Ninaanza kwa salamu kutoka kwetu ng'ambo, ziwafike kwa alamu, kwa sababu kuna jambo. Napenda mnifahamu kutatua hili fumbo. Ulale pema peponi, gwiji usiye mawa. Nimejifunza upendo kupitia hili jambo. Ujivuni uwe kando, kuishi na watu mambo. Tutayarithi matendo hata kama ni kitambo. Ulale pema peponi, gwiji usiye mawa.
La Profesa ambaye mimi mara nyingi humrejelea kama Shaban Roberts wa Kenya, ambaye aliweza kufufua na kutia ari uandishi wa kazi bunilizi hasa nchini Kenya. Unajua kitambo kabla ya Ken kuandika kitabu chake cha Ndoto ya Amerika, kisha akafyatua Siku Njema, tulidhani kwamba pengine waandishi wazuri wa riwaya, waandishi wazuri wa kazi bunilizi labda pengine walitoka Tanzania, lakini pindi Ken alipoandika Siku Njema baada ya kuandika Ndoto ya Amerika, tuliweza kuamini kwamba pia basi Kenya tunaweza kuwa na waandishi wa Kiswahili, na ndio maana tuko hapa kwenye kaburi hili unavyoiangalia hivi. Ndani hapa, ndani ya kaburi hili mmelala Shaban Roberts wa Kenya, na ukiangalia vizuri kwenye kaburi lake wamechora pale picha tatu. Picha ya kwanza kuna picha ya unyoya. Mara nyingi unyoya huashiria kalamu katika tamaduni, mtu anapopatiwa kushika na unyoya kushikia kalamu kwamba alikuwa mwandishi. Na pia ukiangalia pale katikati kuna kinasa sauti. Kinasa sauti mara nyingi kinaashiria kwamba yeye alikuwa ni mtangazaji, kwa maana aliwahi, ukikumbuka vizuri, alipenda kujiita mtoto wa mwalimu na alikuwa akitangaza, akianza kutangaza kwenye KBC kitambo. Kisha hapa chini ukiangalia kuna pale kuna mwenge, ishara kwamba ni msomi mzuri. Na nafurahi sana kwamba leo hii tumekuja kumwenzi Ken. Aliaga dunia siku kama ya jana, siku kama ya jana, kwa maana ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 nafikiri, Januari mwezi wa 4 hapo, lakini akiaga dunia. Na leo hii tuko hapa, tumefika hapa kuadhimisha, na naamini kwamba leo hii tunazindua wakfu wa Ken Walibora Foundation leo hii, na Waswahili wote karibuni sana, tuungane ili tupate kusukuma wazo, maoni aliyokuwa nayo Waliaula.
Kwa kuwa wewe ni mwanahabari, ungependa kuambia nini wanahabari chipukizi ambao wanatokea kama sisi?
Nafikiri kuwashauri mfanye subra kama alivyotangulia kusema ndugu Abdul, kitu muhimu sana na mzingatie masomo, mche Mungu, unamweka Mungu mbele, alafu kama talanta unayo kazi itajipa. Sawa, lakini muhimu unawasukuma sukuma wale watangazaji wakongwe. Usikae tu unangoja mpaka labda umefika Nairobi unakuja tuulizie kama ungali huku mashinani.
Pili, ningependa kukuuliza unajihusisha na nini mbali na wanahabari?
Mbali na wanahabari, pia mimi mwandishi na kazi mbalimbali, riwaya kama Vumba, Picha ya Karne, na napenda pia shughuli za michezo. Natangaza na kwenda sana viwanjani na nini kingine, napenda sana kusoma kazi za fasihi na yani wewe ukuja kivingine vingine. Haya, Austin anasema nini baba?
Naam, Hasani, wewe niite unavyotaka, hata ukitaka kutanguliza kwa kuku weite. Muhimu nilivyosema, hii sherehe ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nzima na ulimwengu kwa jumla. Kwa hivyo tulipata habari kutoka kwingi, mnamuona mtu wa kutoka Ugogoni Dodoma amefika.
Unabako kubalira Patrick Waliaula yesi walira alilile moyo kwalira waandishi bosi balira bali Walibora filarie babandi bali corona nifwe khuloma khuli fwesi khukhacha khuleyo khola ponde nilola Cherang'any balira nono Cherang'any baloma Maiyana walya alihena khulekwe kholendye nono Patrick oli waena Andrew nawe oli yena. Babukusu yandile nyanga yola esendiandile nyanga yola hanima imore salima mabikhira mukhalange malangali namamukano chanasya khulususi nalurabo ese khulususi nalurabo emulili ya mulimbili emunye khuwalibora mwana walya ulawakwa mwana Ayana walia. Henry Ndindi walia. Mchaina ye aliana. Hawa ni walimu wa Kiswahili. Basi kweli tunawaenzi sana. Mungu ya mazima nenye. Ebi Mungu ya mazima nenye. Hamalele ya mulembe. Ebi ya mulembe. Haruba polio. Mungu ya mazima na wasa. Ebi Mungu ya kwa kosa na wasa. Mungu ya kwa yeta na wasa. Mumba wali porano. Hamurumbe na mulekwa. Mukhale na mulekwa ino. Ya mazima nenye. Mungu ya kwa yeta ne. Amwakalira maimuro. Mahaloma maimuro sali. Mwakalira. Yamulembe. Mungu ya mayetana. Nalilile. Bondeni. Iye mwakaloma. Nawana papahina. Ewo, chini chini. Usijaribu haya nyumbani eh? Haya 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 haya, twende. Wote mko wapi? Wanafunzi nao. Alilile moyo kwa Ese nalilile moyo kwa lila. Patrick aliwaena. Alimusoleli mungu muno. Ese weke sasa namubone mota. Henilile moyo kwa lila. Moyo Mungu nana menye. Oho, maimuro salima. Ewe makoliyo.
Maimuro, Maimuro Salima, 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 Maimuro, Maimuro Salima.
Walibora. Wewe bwani wewe walibora. Hassan Muchai. Ebe walilile. Bakisiyo balina. Maimugizi aliyo. Emai anohiyo. Yamulembe kwaloma. Muhoya mwakosana. Ebe huya kwayetana. Maiyana walia. Alisena mulekwe khulendye nono. Patrick oliwaena. Andrew nawe oliena. Wera mukhesye mufeni. Khwekeseni solo minywi. Lekhe ngunye khulala. Kunye khulala. Walibora yabo mundu. Abo mundu musekhe bungali. Abele musoleru omuleyari. Musoleri ngali khomba bolele. Babukusu nababone. Bali mukhasi nakeyikula khafucha basenywe. Lekha khukenda alala nonenywe. Mukhoya mwatembelesya bari. Khukenda alala. Maimuro salimai. Khane maimuro salimai. Khukenda alala enywe. Lekha khukenda alala. Enywe ni mwakhalomba maimuro. Mwakhalomba maimuro salimai. Walibora maimuro. Bona bakhwira busa maimuro salima. Babona wifu maimuro. Lekha wekesandile maimuro salimai. Babukusu nababone. Indindi yesina mubone. Ona khali omwana aliwo mumwefwe. Iye soleru musema buni yawasenye. Lekha khukenda alala enywe. Lekha khuswale mungo muno. Khumunya walibora ino. Ikhalangane babandu. Enairobi wobo mundu niye. Abele atuwana yawamumanya. Abele Andrew wamumanya wasi. Macho ine nakhukhesya. Ekyo kimilembe bona kyolile. Bakhwikhoyele bakokho bano. Lekha khumunya mungo yenywe. Waswahili pia wako hapa. Sisi tunalia Ken Walibora.